Afu Ibra uniambie kama viatu vinatosha vitoshi.
Mm. Mm.
Kwa kikachero nimemfuatilia Hafiz Monta Konkoni.
Mhm.
Jamaa amezaliwa Disemba mwaka 99.
Mm.
Sasa hivi ana miaka 23, anaelekea 24 kufikia Disemba mwaka huu mwishoni.
23 ya Disemba.
Yeye alianza career so zamani sana 2016 hivi kuja 2017 hapo kwa miaka kama 18 hivi.
Mhm.
Kuna timu ya Ghana inaitwa Amanje, ndio alikuwa ameanzia ligi daraja la tatu.
Mhm.
Alikuwa anacheza.
Yeah.
Daraja la pili I mean. Alikuwa kapteni wao, amewasaidia timu ikapanda kwenda ligi daraja la kwanza. Msimu 2017 ndio unaishia hapo. Sasa kwenda 2017 kuna timu ilipanda inaitwa Bolga All Stars 2017.
Yeah.
Ilipanda kutoka ligi daraja la kwanza kwenda ligi kuu ya Ghana.
Iko ligi kuu, yeah.
Ndio ilimsajili yule bwana Hafiz Monta Konkoni akajiunga nayo.
Mhm.
Alivyojiunga nayo muda huo akiwa kijana, kumbuka almost aenda 19 sasa, alikuwa bado anasoma chuoni.
Mhm. Mhm.
Alikuwa anasomea fani ya ualimu. Kuna kijiji kinaitwa Tumu Kuligana, kipo kaskazini, karibia hivi na boda ya Burkina Faso.
Mm.
Kwa hiyo kiko pembezoni kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo yeye alipokuwa anasoma alikuwa analazimika kusafiri kwenda magharibi mwa Ghana, mashariki, kusini, alikuwa anazunguka. Kwa hiyo akawa anakosekana kwenye ile timu kwa muda mrefu. Kwa hiyo akacheza michezo 8 na akafunga goli 2.
Mhm.
Kukosekana kule, yule bwana msimu unaisha, ile timu ilishuka daraja ilipotoka. Kwa hiyo yeye akawa hana timu. Umeelewa? Kwa hiyo Bechem ikamsajili msimu wa 18 19.
Yep.
Bechem ambaye alicheza Augustine Okra.
Okra, yeah.
Augustine Okra.
Ilivyomsajili Bechem alikuwa na mwanzo mzuri kwelikweli.
Yep.
Michezo 12 yule bwana akapiga chuma 8.
Mhm.
Elewa? Lakini ile ligi ilimalizika kwa utata kwa sababu kuna mwandishi anaitwa Anas alifanya uchambuzi wake kikachero kuibua madudu yalikuwa kwenye shirikisho la soka la Ghana. Hali ya sintofahamu ile ligi wakati ligi inaisha yeye ndo alikuwa anaongoza kwa ufungaji.
Mhm.
Michezo 12 chuma 8, si ndio?
Mhm.
Ule msimu ukaishia pale pale.
Kaishia pale.
Ilipofika Juni wakaanza kumtafutia masoko. Walifanikiwa mawakala wake kumpeleka Ulaya. Oktoba hivi akaenda Cyprus.
Ulaya wapi kwanza?
Cyprus.
Cyprus, okay.
Kuna timu inaitwa Merit ya Lisova alienda.
Ulaya Mashariki.
Akajiunga nayo kandarasi ya miaka miwili mwishoni mwa mwezi 2018. Alicheza game 5 kwa interval tofauti.
Mhm.
Kwa sababu alivyoanza tu ile michezo alitupia kamba moja. Mpaka ile michezo mitano naisha alikuwa na assist 4.
Mhm.
Lakini alikuwa anaumia sana kwa wakati tofauti. Kwa hiyo ule msimu kwake haukumalizika inavyopaswa. Wakati amepona akamwambia kwa sababu umerecover, nenda kwa mkopo tena timu nyingine ya Cyprus. Ile timu yake ilimwachia kwa mkopo. Inaitwa Baf Yurdu. Ndio alimwambia bana kahudumu huko. Kule kufanikiwa kucheza michezo. Ule msimu wake ukawa umeishia pale.
Mhm.
Sasa 19-20 akarejea nchini Ghana kwa sababu kule alishindwa kutokana na ile issue ya injury. Alivyorejea Ghana hakuwa na msimu mzuri sana. Sasa almost game 22 afunga goli 5 hivi.
Mhm.
2020-21 sasa ulikuwa msimu ambao sio mzuri pia kwake.
Mhm.
Alifunga goli almost 8 kwenye michezo kama 23, lakini aliumia muda mrefu miezi kama 7. Kwa sababu kuna mechi alikuwa anacheza timu yake ya Bechem United na timu ya Heart of Oak.
Mm.
Wakati anawania mpira na kipa wa hiyo timu Richard Yata. Yes, akaumia bega. Kufanya operation akakaa nje muda mrefu sana.
Ndio kuna pancha nyingi sasa.
Sasa bega si mtu yote anaweza kaumia. Kwa hivyo kama miezi 7 ndo akarejea msimu wa 2022-23.
Sawa. Mm.
Umeelewa? Kumbuka yule aliumia hakufunga sana. 2022-23 ndio uliomalizika.
Mm.
Akiwa fit amepiga chuma 15 za ligi na assist 3. Kombe la ligi la ndani ile shirikisho kapiga chuma 11 na assist 4. Kwa hiyo amehusika kwenye magoli 26 ya kufunga peke yake na assist 7. Ukijumlisha unapata involvement ya goli 33 kama ambazo Mayele aliondoka nazo kwenye ligi kuu peke yake tu akiwa amefunga ndani ya misimu miwili.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo akiwa fit anaonesha na kitu. Kumbuka ule msimu alikuwa fit, ligi ilimalizika kwa kufutwa michezo 12 kamba 8.
Sawa.
Lakini kwa umbo ni striker mkubwa, very giant, ana kilo 84, urefu wa futi 6, umahiri wake mkubwa ni kwenye aerial duels, yes, anafunga sana kwenye vichwa.
Mm.
Na style yake ya kucheza ya kukaa kwenye box muda mwingi kwa sababu ya height na nini, hawezi kukimbia all the round.
Mm.
Sio kama Mayele kwa kukimbia. Kwa hiyo sasa Mayele akiwa mrefu lakini hakuwa mzito sana.
Hata Ikpe alikuwa mrefu pia. Ikpe alikuwa mrefu.
Yikpe alikuwa giant pia.
Yikpe hakuwa na takwimu kama hizi.
Sawa.
Kwa hiyo yule bwana kuona kama hiyo size ya Mayele anaweza kavaa au avai ni mpaka tuone Yanga ya Gamondi. Kwanza itamuaccommodate TV kwa sababu hajacheza.
Okay.
Na Yanga ya Gamondi.